Narudia tena, 2025 kutakuwa na vifo vingi sana vya watu wakubwa wakubwa usiowatarajia, vya watu maarufu usiowatarajia, vya watoto wa watu maarufu usiowatarajia. Wewe utashikwa huruma kwamba jamani, taifa 2025 limepatwa na misiba mikubwa mikubwa. Usihofu, wanatoa chao ili washinde, lakini hata chao hakitawapa ushindi, asema Bwana wa majeshi. Anayeamini hayo simama aseme haleluya. Kaa kidogo. Hayo ndiyo utaanza kuyaona. Utaona watu maarufu ambao huwategemei, ambao wana bima za afya, ambao wana uwezo wa kuruka kwenda nchi yoyote kutibiwa, ambaye wana waganga waliokubuhu, ambao wana uzoefu uliopita akili zao. Lakini Mungu ameamua kutokea Afrika, anatambaa kuiendea dunia, na safari hii Mungu hana mjadala, na sisi ni wana wake. Kama alivyo yeye mbinguni ndivyo tulivyo duniani. Mtu aseme haleluya. Kaa kidogo.
Majira ya Mungu yakitangazwa ni majira ya Mungu, na huu ni unabii wa kitaifa tena. Kwa kuwa Mungu ameshatangaza majira haya kwamba hataki hila, hataki mtu yoyote ambaye anapanga mbinu yoyote ovu. So yoyote akichanganya kwenye mfumo wa kimungu, Mungu atapita naye kama upepo. Na hii haina cha kusema kwamba sio utapata ajali. Hii ni tunazika. Kiongozi wa ngazi yoyote atakayeenda kinyume na haya, solution ya mwaka huu sio kupigwa stroke kalale. Hii mwaka huu tunazika. Haijalishi umri wako, haijalishi cheo chako, haijalishi unatokea wapi. Na ukienda kwa waganga ili uende kwenye nafasi ile kule, wewe utaishia kushuhudia uchaguzi hivi, hautapata hiyo nafasi. Na kuna watu wa nafasi ya juu kabisa, nafasi ya juu kwenye chama fulani, sitakitaja, mnakijua, nafasi fulani, hawatashuhudia uchaguzi ujao. Wataandaa maandalizi, lakini uchaguzi ujao hawatashuhudia, hawatakuwa hata karibu na uchaguzi, watalala kabla ya uchaguzi. Kwa nini? Walisuka mipango kuelekea uchaguzi. So kwa sababu wanasuka mipango kuelekea uchaguzi, wanalala mapema kabisa. Hii ni kodi inatoa. Kwa sababu ya hila anazozitengeneza, hatachungulia uchaguzi unaofuata. Mwaka huu hachungulii uchaguzi. Wanaojua sasa wanaelewa. Kuna jina liko linaitwa mpango wa Mungu kutimiza alichokikusudia. Na utakuwa ni mfano kwa watu wengine ambao wataandaa hila au watashiriki kwenye hila kupingana na mpango wa Mungu. Uchaguzi hatashuhudia 2025. Na sio huyo tu, wapo wengi. So huu mwaka ni wa kupisha, ni haki itendeke. Imagine Mungu alivyotupendelea kwenye hii nchi. Haki itendeke. Kuna watu kwenye mkondo huo, elewa neno mkondo huo. Kuna watu kwenye mkondo huo watapukutika kabla ya wakati ili Mungu kutengeneza njia zake. Mtakapoona hayo, jueni ya kwamba ni majira ya Mungu nyoosha mapito yake. Ni mambo mabaya yanaumiza, lakini huu ni wakati wa Mungu kulisafisha taifa la Tanzania ili kiinuke kizazi ambacho kitahubiri haki, upendo, umoja, mshikamano, kurejesha mapenzi kati ya mtu na mtu, na inawezekana.